Watu wa Mungu, ninamshukuru sana Mungu kwa hizi ibada za kikosi kazi zimeweza kunibadilisha, zimeweza kubadilisha mfumo wa maisha yangu. Nilikuwa ni mtu ambaye nina tamaa nyingi nyingi sana ambazo kwa huko nyuma haikuwezekana kabisa. Nilisali sana lakini hazikunitoka. Lakini hizi ibada za kikosi kazi zimeweza kunibadilisha. Huu mfumo wa ibada huu tunaoanza ibada tangia asubuhi saa 1 Jumapili hadi saa 2 za usiku zimeweza kunibadilisha sana sana. Nilikuwa ni mtu ambaye nina tamaa nyingi nyingi sana. Hizi tamaa hazikuja tu hivi hivi. Kulikuwa na kijana huko kijijini alikuja alinibaka. Huyo kijana nahisi hakuja hivi hivi, alikuwa na miroho ya kichawi ambayo alikuja alinipandikiza. Baada ya kunibaka huyo kijana, nilikuwa ni mtu ambaye nina tamaa nyingi sana. Wakati huko nyuma huko nilikuwa sina kabisa, ila tangia huyo kijana amenibaka nilikuwa na tamaa, yani mpaka nikaja nikaolewa nikiwa binti mdogo, nimeolewa nikiwa na miaka 18, lakini bado hizo tamaa zikawa hazijanitoka. Nikasema labda hapa sasa hizi tamaa labda hizi nitoke, natakiwa niokoke. Kweli nimeokoka kwenye makanisa mengine hayo, bado nikaendelea kuishi na tamaa. Makanisani tunaenda, michango tunatoa, unasema labda basi, labda nitoe hata huu mchango, labda hii tamaa itanitoka, lakini bado tamaa zinakuwa ziko pale pale. Lakini ninamshukuru sana Mungu kwa ibada hizi za kikosi kazi zimeweza kunibadilisha bila hata kutumia gharama yoyote. Bwana Yesu asifiwe. Ni mtu ambaye nilikuwa naishi na mume wangu ndani, lakini hizo tamaa bado zilikuwa hazijanitoka. Yaani nilikuwa sioni shida kutembea na mume wa mtu, sioni shida mume wa mtu akinitongoza kumkubalia, kwa sababu zile tamaa nilikuwepo nazo tangia nikiwa mdogo, tangia nikiwa na miaka 10 huko nilikuwepo nazo. Huyo kijana alivyonifanyizia ndo zilivyoanza kunisumbua. Zimenitesa sana hizo tamaa, zimenitesa kama miaka 8. Nimesumbuka sana na hizo tamaa, lakini namshukuru saa hizi Mungu kwa hizi ibada. Yani nimekuwa yani mtu ambaye sina tamaa, yani sitamani kitu chochote, sitamani kitu chochote kinachoitwa mwanaume, sitamani yani kitu chochote ambacho kinaitwa sijui zinaa, sijui kuzini, sijui na mtu yoyote. Yani sitamani kabisa. Ninamshukuru sana Mungu kwa hizi ibada zilizoweza kunibadilisha. Ninamshukuru sana Mungu kwa mfumo wa hizi ibada hizi za kikosi kazi walizoweka zilizoweza kunibadilisha. Ninamshukuru sana sana Mungu. Amin.